Klabu ya Young Africans ipo katika hatua za mwisho kuweza kukamilisha usajili wa nyota wa klabu ya Singida Black Stars. Huyu ni Kelvin Nashon. Kelvin Nashon ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora tangu mwanzo hadi hivi sasa, ambapo uongozi wa klabu ya Young Africans wao wanamuona kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakachukua nafasi ya Aucho ambaye mkataba wake unatamatika mwishoni mwa msimu huu. Hapo awali alikuwepo makubaliano kati ya klabu ya Singida Black Stars pamoja na Pamba Jiji kuweza kuhakikisha anajiunga na klabu ya Pamba Jiji, lakini mwisho wa siku mapya ameweza kuibuka mara tu baada ya klabu ya Young Africans kuweza kuingilia dili hilo na kuweza kulikamilisha mapema, na hii itasababisha Kelvin Nashon aweze kujiunga na klabu ya Young Africans mara tu dirisha dogo litakapofunguliwa, ambapo mpango wake wa kujiunga na klabu ya Young Africans atajiunga kwa upande wa mkopo, ambapo atajiunga kwa klabu ya Young Africans kwa muda wa miezi 6, yani kwa mkopo. Alafu baada tu ya mkataba wake kuisha, basi hapo ndipo atakapokaa mezani na kuweza kujadiliana ili kusudi aweze kuongeza mkataba mpya. Yani maana yake kwamba mara tu baada ya kutamatika kwa msimu huu ndipo itakuwa mwisho wake wa mkopo. Kama atakuwa na kiwango kizuri, Young Africans watakuwa wapo tayari kuweza kuendelea naye, lakini kama hataonyesha kiwango kizuri, basi wataweza kuachana naye. Lakini mpango wa Young Africans ni kuweza kumweka pale katika klabu ya Young Africans kwa mkopo ili kusudi aweze kuwa ni miongoni mwa nyota ambao watafanya vizuri katika michezo mbalimbali katika ligi ya NBC Premier League. Kumbuka Kelvin Nashon ni miongoni mwa nyota wazuri sana. Nyota huyu kumbuka bado ni kinda mdogo sana ambaye alizaliwa tarehe 2 Agosti 2000 na mwaka 2000 huku akiwa na umri wa miaka 24 tu hadi hivi sasa. Ni mchezaji wa klabu ya Singida Black Stars ambaye ni miongoni mwa nyota ambao wamekuwa wakifanya vizuri tangu msimu ulivyoanza hadi hivi sasa. Ni kweli kwamba yeye yupo tayari kujiunga na klabu ya Young Africans kutokana na jinsi ambavyo baadhi ya nyota wengi sana katika ligi ya NBC Premier League wanatamani kuweza kufika katika vilabu vikubwa. Vilabu vikubwa ambavyo vipo Tanzania ni pamoja na Young Africans ambapo ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa na rekodi nzuri, ambapo yeye anatazamia kuweza kujiunga katika klabu hiyo ya Young Africans. Kelvin Nashon ameonekana kufanya kazi nzuri kwenye kikosi cha Singida Black Stars, na taarifa za ndani zinasema kuwa tayari mabosi wa Young Africans wapo tayari kuweza kumsajili na wapo tayari kutoa kila kitu na makubaliano binafsi ili kusudi kuweza kukamilisha dili lake. Dirisha dogo tu litakapofunguliwa aweze kujiunga katika klabu ya Singida Black Stars, na yeye yupo tayari. Hapa inamaanisha kwamba kila kitu kipo vizuri kabisa na deal closed, kila kitu kimekamilika hapa katika upande wa tetesi za usajili. Kumbuka zimesalia siku chache tu dirisha liweze kufunguliwa, ambapo baadhi ya vilabu vinajiandaa kuweza kufanya marekebisho, kuweza kutafuta nyota wapya ambao itakwenda kuwatumia katika upande wa NBC League pale mara tu baada ya ligi kuweza kurudi kurejea tena baada ya kutoka katika upande wa Mapinduzi, pia kushiriki michezo mbalimbali hususan katika upande wa klabu bingwa ambapo Young Africans pia inashiriki. Kwa hivyo tutakaporejea ni wakati ambapo kwa sasa tunaelekea mapumziko, ambapo Young Africans pia na vikosi vingine, ambapo itakuwa ni muda wa kurekebisha vikosi vyao kuweza kuongeza nyota wapya kutoka katika vilabu mbalimbali. Young Africans mpango wao ni kuweza kuanza na nyota huyu katika upande wa usajili wa kwanza. Huu ni miongoni mwa nyota ambao wanakwenda kujiunga na klabu ya Young Africans. Basi tuondoshe maoni yako hapo chini. Naitwa Jason Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kuweza kuwa na mimi.